Season 2, Day 37, Day 37.
Sure. My Josh. Unajifanya hunioni, labda mimi John Cena. Ulinifanya mfungwa wako, labda mimi Madiba. Sina plan, sina cash, hata pesa misina. Ndo maana unanitreat kama nimekuibia. Lakini mimi nimekupenda though. I don't know why you treat me like a criminal. Eish, we were just together though, on the same line, why you pressing enter though? Some man I act rough like John Cena. Some man I get buff like John Cena. We used to be cool when I used to come through. Now you wanna act tough like John Cena. G G G G G G G Hyper G G G G G G G. Some gyal I want beef like hyena.
Twende kwenye interview.
Some gyal I get beat, I'm Serena.
Okay.
Oh, hi.
Wow. Hi. Such a nice performance.
Thank you. Thank you.
Okay. It's a full of vibe every day when you perform, people enjoying your performance. What's the secret behind your performance?
It's energy, energy, and meditation, trusting in myself.
Okay.
Yes.
Of course, you're confusing people here in Tanzania because most of them, they can't even understand if you are here, you was born here in Tanzania or you was born in South Africa.
Oh, I've been born in South Africa, but I've been spending a lot of time in Tanzania. I've been living here. The people that they don't know before this show, Majozi that they know. Sorry. I've been here before, like way, way, way back. I've been like any other normal girls here. I've been struggling and hustling in Tanzania. But then I come like to hit when I'm in South Africa and coming back, and then the people, they took me like one of South African artists.
Okay.
But I've been living here a lot and hustling. Yeah, I don't know if you know about Moki.
Okay, Muki, yes, I know him.
Yes.
Oh, of course, one of the major moments, it was the time you meet John Cena. I remember you mentioned him on your song, and finally you get meet him. What was meaning to you?
It was a lot, somebody who I appreciate.
Okay.
And then I was putting in my song. And if you saw, I didn't expect that to happen. So it was a huge moment in my life. So I was so excited and happy. Yeah, it means a lot to me to meet one of my favorites.
Okay.
Yes.
You think that's a easy way to meet the people who you adore, just by mentioning them on your songs, and you can easily meet them?
No, I did that actually. I was just doing like I appreciate him, but I didn't do that so that I meet him. So it was just come like a coincidence, and it was making me happy. I appreciate him. That's why he was. I put him on my songs, but I don't plan like to put many artists in my song for looking forward to meet them just because I appreciate them through my song. No.
Okay. Can you give me an experience working with Darassa? How was it?
Whoa, it was good. It was good. And the way he treated me, and I could say somebody who we vibe and our chemistry was coming like strong.
Tumalize.
Okay.
Yeah. That's yeah.
Okay, thank you so much. Before we go, at least can you mention 3 artists here in Tanzania who you can work with in the future?
The artists that I appreciate Diamond Platnumz, and all the artists in his crew.
Okay.
I appreciate, yeah, Gigy Money, Nandy. Yeah, there are lots of artists actually I would like to work with in Tanzania.
Okay, thank you so much. That was Sho Madjozi.
Thank you.
Thank you for your time.
Yo.
Okay. Interview fulani hivi ilikuwa leo ya Kiingereza Kingi. I hope mtakuwa pia mmenielewa ama pia mmemuelewa Sho Madjozi kwa sababu ameelezea experience ya kufanya kazi na Darassa, lakini pia nilimuuliza kuhusiana na yeye kukutana na John Cena. Alimtaja kwenye moja ya nyimbo yake. Kwa hiyo tunaendelea kufanya interviews hapa na wasanii wengi, na this time sitataja ni nani, lakini mtajionea wenyewe na tutaendelea kupiga naye story nyingi nyingi nyingi.
Lami nguGigi Money, ngifuma Tanzania. Igama lami nguGigi Money, ngifuma Tanzania, ngiyaphila. Sawubona, ngiyakwemukela. Angazi. Sawubona, ngiyakhemukela. Sawubona, ngiyakhemukela. Uyezwa? Sawubona, ngiyakwemukela. Hayibo ibo. Ashi.
Ukimwona Simba yuko na Zuhura, utalii huo.
Eti vipi kuhusu tembo kimona na Kajala?
Paula na Fahima vipi kuhusu chui, utalii huo.
Ai, hey. Oya, nasikiaga uwoya iye nakulaga mbuzi.
Tubaki wote wawili wasanii, twende interview, swali moja moja tumalize. Unaweza kusimama mtangazaji wetu.
Ni siku nzuri sana leo tumekutana na Gigy pamoja na Rosa Ree wakiwa na nyimbo yao mpya kabisa ambao wameshirikiana pamoja.
Yeah.
Gigy, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Niko good.
Siku zote unakuwaga ni mtu wa vibe. Ni nini hasa?
Mimi ni mtu wa vibe wewe. Yaani mimi niko moto, niko fire.
Okay. Naona sasa hivi mmeamua kuja na amapiano wewe pamoja na Rosa Ree.
Yeah.
Unafikiri ndio mziki ambao tunautaka sisi wana Afrika Mashariki?
Si tunaenda wanavyotaka. Yaani si tunaenda wanavyotaka kwa sababu tunaangalia game linataka nini. So game linataka mapiano, so si tunagonga mapiano.
Okay.
Yeah.
Wiki hii nimeona kwenye page yako ya Instagram ulikuwa umeachia kitu ambacho kiliwachanganya pia Watanzania, haswa ukiwa unazungumzia wanawake kupewa ile priority as wanavyopewa wanaume pia kwenye upande wa entertainment industry. Ni nini hasa ambacho ulikuwa unakilenga?
Priority ndio nini?
Yaani kupewa nafasi kama wanaopewa wanaume.
Wanawake, yani wengi wao wanawake yani wanawake hatupewi vipaumbele sana kama wanaume. Ndio maana sasa hivi na sisi wanawake tukasema we hatukubali, lazima tupewe kipaumbele.
Okay?
Yes.
Thank you so much. Rosa Ree.
Yo.
Kiukweli mimi nilipenda kuona safari ya wewe kuwa kama mama tangu umeanza mpaka unapata ujauzito and unajifungua, and nilipenda kuona yale maneno ya inspiration ambayo ulikuwa umeandika kwenye post yako. Nataka utuelezee kwa ufupi sana, unajisikiaje wewe kuwa mama na unawaambiaje pia wanawake ambao wamekuwa wakipata mimba sometimes wanaamua kutoa na kuto kujifungua?
Kwanza kabisa ni hisia ambayo ya kipekee sana kuwa mama. Kama haujaa mama huwezi kuelewa. So it was hatua kubwa kwangu mimi kuwa mama, and nilifanya ikawa siri because there are some stuffs ambazo huwa napenda kuzikeep, ni maisha yangu yani binafsi, sipendi kuweka mitandaoni. So after kujifungua nikaamua kuonyesha ulimwengu kwamba nina mtoto.
Wapo wanaoamini kwamba mwanamke akijifungua ama mwingine akiolewa basi ndio mwisho wa career yake ya muziki. Wewe kipi ambacho kinakuja akilini mwako?
No, that's not true, kwa sababu ukiangalia
Wewe kuzaa so wewe hapo umemzungumzia mama eh? Mimi mwenyewe mama tambua. Si unaelewa?
Okay. Okay.
Wakina mama hi.
Lakini wapo ambao wanasema bwana Gigy tangu alivyozaa na Mojay mambo yakawa mengi.
Moja ndo nani? Moja ndo nani babu we?
Si baba mtoto wako?
We mimi sijazaa na moja eh. We mimi peskari wewe.
Umezaa na nani?
Sio Mtanzania.
Sawa. Kwa kumalizia, baada ya wewe kuachia wimbo wako na pamoja na Gigy Money sasa hivi, watu wategemee nini?
yeah. Wategemee kuona vitu vingi, kuna vitu vingi sana navyo kichwani, mistari mingi, so wategemee kuona vitu vingi vingi kutoka kwa Rosa Ree. Yes.
Okay. Thank you so much.
Thank you.
Tumemaliza, twende mtangazaji mwingine.
Yeah.
This is your dream, eh?
Leo nakuletea msanii mwingine mkubwa ambaye pia tutamuuliza maswali mawili matatu na nyie pia mtapata kumjua zaidi, sana sana kwenye tasnia ya mziki au career yake.
Mbona kama unalana sele sele, afu bado ni kijana sele sele, ukilewa unatokana sele sele, unatafuta lawama sele sele, mbona kama unalana sele, afu bado ni kijana sele, ukilewa unatokana sele, unatafuta lawama sele. Mirungi mishisha mibange selemani, ili ujui kulipa unadandia tu mezani. Mirungi mishisha mibange selemani, ujipostisha kama we bosi. We Selemani we sele sele sele, we Selemani we oh sele sele sele, we Selemani we sele sele sele, Selemani sele sele sele, we Selemani we sele sele sele, Selemani.
Karibu sana, karibu sana Mbosso.
Thanks, thanks, thanks.
Karibu sana.
Thank you, thank you so much.
Nimefurahi sana performance imekuwa kali sana. Na leo umepoa, umepoa, umepoa.
Thank you.
Nani amekudesign leo?
Hii yote ni Biggie Diamond Platnumz.
Wow.
Kama jinsi kabla sijavaa sijafanya chochote lazima niende kwa Biggie, ananiambia bwana vipi? Hujapendeza navua, umependeza vaa.
Safi kabisa.
Yeah.
Unaongeleaje safari yako ya mziki kutoka kwenye Yamoto Band mpaka kwenda WCB?
Ni safari nzuri kwa sababu nilikuwa ya moto na namshukuru Mkubwa Fella aliniamini, alivyoniamini tukafanya Moto Band, tukafanya vizuri. Lakini tangu hapo Diamond Platnumz nikubali sana tangu niko kule Mbosso kwenye uandishi. So baada hapo kuna changamoto zilizotokea, nikachaga kabisa muziki, karudi kwetu Kibiti, Vanny Boy ile Van akanifuata, akaniambia bwana inabidi urudi, nikakataa sana, lakini mwisho wa siku ya ikawa hivyo.
Safi kabisa. Wewe ni moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana sasa hivi, hasa kwa huu wimbo wako ulioperform leo. Unaongeleaje mafanikio uliyoyapata baada ya kuachia ngoma hii?
Unajua msanii mzuri ni yule ambaye anabadilika. Msanii yule ambaye anabadilika. Kwenye Bible mimi naimba, lakini pia mimi nilikuja katika maadhi ya kama Wahindi nabadilika. Lakini sasa hivi huu ni upepo wa mapiano. So ni nzuri watu kwenye piano wanaenda kwenye piano. Haiwezekani sisi tuko kwenye mapiano alafu utakucheza boringo, utacheza peke yako. Kwa vile kama sasa hivi tupo kwenye marketing ya kuuza vitu online kwenye audio platforms, sio kama Boomplay kama nini, lakini sasa nataka kutembeza CD utafeli.
Yeah.
So lazima tuendane na mazingira yanavyoenda. Kwenye mapiano tupo kwenye mapiano, kwenye reggae tupo kwenye reggae, yani kwa na dunia inavyoenda sasa tunaenda hivyo hivyo.
Safi kabisa. Naona umeamua kubadilisha ladha ya mziki, maana mtu akisikia Mbosso anajua ni yule Mbosso, Mbosso mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi yana nafasi gani kwenye maisha yako na kwenye mziki wako?
Mapenzi yana nafasi kubwa. Mimi kiukweli mimi nakaa Mbweni, lakini wanaonijua watu wangu karibu wanajua kina Lava Lava. Siwezi kulala bila mademu wawili labda hivi. Na mimi ndo msanii pekee ambaye na toto zaidi ya 6. Na toto zaidi ya 6, kila mtu na mama yake. Izana Lukia, kadhaa na watu wengi kabisa. So mapenzi ina nafasi kubwa sana, ndio maana hata katika uandishi wangu kila nyimbo ninayotoa nimetunga kipindi mwanamke yupo kifuani. Ndio maana ukiangalia nyimbo nyingi sana waandishi wangu tofauti, naandika mapenzi lakini uandishi naandika mimi tofauti na waandishi wengine.
Oh. Safi kabisa. Ushawahi kufikiria kuseto kuwa na mwanamke mmoja, kutengeneza familia, au hicho ni kitu ambacho hujawahi kukiwaza kabisa?
Sijawaza. Penzi kama skeli kaa bomba la mbele pia, kwa hiyo sijawahi.
Kwa hiyo una mpango wa kuendelea kuongeza watoto au yani Hebu tupe hiyo.
Mimi sijafikiria kuoa, na kama kuna mwanamke yote mimi Mbosso nathibitisha kusema kuna mwanamke yote anasema nitamuoa nimemuongopea. Mimi nataka plani yangu mimi ni kuzaa watoto hata 22 au 30, lakini kila mtu na mama yake. Sina mpango na wala sifikirii kuoa mimi Mbosso. Tunafuata kama tunafuata Bigi kama anafanya Bigi bosi wetu, na sisi ndio tunafanya mfumo huo.
Wow. Kwa bosi ndo anaongoza hivi.
Yeah, bosi anatuongoza hivyo. Ndio maana hajawahi kuoa, hajawahi kufikiria kuoa. Ukitaka kuoa tu lazima utoe. Kama Harmonize alijaribu kuoa tukamtimua.
Katika vitu ambavyo huwa vinazua taharuki sana haswa kwa lebo ya WCB ni kwamba kuna wasanii wanapendelewa, kuna kiupendeleo fulani, Mbosso, Lava Lava, Mbosso anapendelewa sana kuliko. Unaongeleaje hiyo? Ni kitu ambacho kipo kweli au ni maneno tu ya watu?
Kipo. Lakini pia bosi anaona. Mimi kama Lava Lava ni rafiki yangu, mshikaji wangu, yeye Bunju Boy. Umeona? Lava Lava ana nyota kunishinda kiukweli kabisa. Lava Lava nyota yake inaenda inapotea. Umeona? Kwa hata Bigi mwenyewe anaona kwa sasa hii sio biashara. Anajua sasa mimi ndio biashara. Mimi na Zuchu sasa hivi ndio watu wanatufuatilia sana. Sasa hivi kuna Dalini ndio hivi kacha muziki. Kwa Lava Lava mpaka nyimbo ya Bahati. Lakini tufuta mimi kila kitu nyimbo ni mkwaju, kitoa nyimbo ni mkwaju, mimi kitoa nyimbo ni mkwaju. Kwa hiyo sio kama anapendelea bosi. Bosi ni mfanya biashara. Hawezi kuwekeza muda wake, hawezi kuwekeza hela yake kwenye biashara ambayo haina faida. Biashara yote inayofanyika duniani, bosi apende akupende wewe, anapenda ile kitu ambacho unacho, maana biashara. Yaani bosi hampendi mfanyakazi, anapenda ufanyakazi wake wa kazi. Kwa hiyo Mbosso Bambiga anikubali mimi kwa sababu mimi nikitoa ngoma nikitoa juu juu kweli. Nikitoa ngoma inakaa kama platform number 1 trending Kenya, Lamu huko, Mombasa. So tofauti na Lava Lava, Lava akitoa ngoma inakaa trending tu hapa hapa Tanzania. So mimi ni hela, ndio maana na appreciate boss.
Safi kabisa. Katika wasanii ambao wana uandishi mzuri, Marioo naye yupo. Wewe na Marioo unaweza ukajiweka wapi mkipimanishwa katika uandishi?
Mi niko juu.
Tumalize.
Mimi niko juu kwa sababu Marioo anaanza, mimi namuona, umeona Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao mtu kama mjuza kwa, lakini sasa hivi anatawaliwa kimapenzi sana na kina Paula, tofauti na mimi. Mimi mapenzi hawezi kuniendesha, kina anaendesha, mara sijui jichubua anajichubua kama vile tofauti na mimi. So mimi namba moja forever, Marioo hawezi kunipata.
Safi kabisa. Basi za chini chini, kabla hujaondoka, nataka kujua tetesi za kwamba Zuchu na Mondi waliachana, mara wamerudiana, mara wako pamoja, mara hawako pamoja. Ukiwauliza mara wako wote, mara hawako wote. Tupe hizo za chini chini, maana wewe si una spend nao muda mwingi, tupe hizo.
Ya wale ni mtu na mpenzi wake na Zuchu sasa hivi ni mama Kijacho.
Wow.
Tutarejea kwa shemeji yake.
Safi sana. Huyo ni Mbosso, nimefurahi sana kuzungumza naye na ninaamini wewe pia umepata kujua mawili matatu kupitia hapa TV3, na tutaendelea kuhoji wasanii wengine zaidi. Asante sana.
Asante. Nitachukua namba yako pale reception. Nitachukua namba yako reception.
Bwana, huyo alikuwa Mbosso kutoka WCB, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana siku hizi kwa nyimbo zake mpya ambazo amezitoa hivi karibuni. Yo, what's good? What's good? It's Michael Jackson in the building. How are you feeling, sir?
I'm good. Hi.
Hi, you're welcome.
Can you see?
Yeah, please take a seat. Today is going to be a very memorable day. We have Michael Jackson in the building. The one question I'm really curious to ask him is, are you really alive?
Yes, I am. Can you see?
Oh my goodness.
Touch me, touch me, touch me.
Oh my goodness.
Do you see it's me?
Yeah.
It's Michael.
So how have you been? How have you been?
As you can see, I'm good. I'm fine.
Yeah.
I'm healthy. And I promise you, once this interview finish, you're going to be a star. You know Oprah?
Wow.
I made her a star.
Wow.
So you're going to be like Oprah. And you're going to be a star.
Thank you very much. Yeah.
Trust me.
Thank you very much. When you say Michael Jackson, it's a really big name. And For the record, you are the most loved musician in the world.
King of pop.
Yes, you are the king of pop. What I want to know from you right now is how will you describe the music industry worldwide? How is it going? Is it moving forward? Is it stagnant? Is it going back? How is it going?
Have you seen any of my show? First, have you seen people dying there?
I have. I've heard.
So why are you asking that music is going forward or going backward? It's going forward because people love music, you know? When you stress, you listen to music and you feel okay. Is that right?
Yeah.
So, music industry now is a big thing. Big, big, big thing. Because in Tanzania, there are so many artists, you know?
Yeah.
In Europe too, there are so many artists. All of them, they do music. Even now, other, sorry. For example, there are one of people I know, he was doing some training. Yeah, I heard of him, name is Zora. He was doing music and now he's a trainer. See, music is it's a big thing.
Yeah. Wow. Okay, so Michael Jackson, the one thing that made people wonder what was going on in your mind is when you decided to change your skin color.
Wow.
What happened? What made you do that?
You know, white people think us we are crazy. So when I changed my color from black to white, I was showing them that we, black people, we can be whatever we want. For example, me, now I'm white. See? See, now I'm white. But white people, he can't be black. See, but me, I can. If I want to be black again, I can.
Really? How?
Yeah, I can. I have money. And my doctor said he can do some other surgery and be black again.
Okay.
So, but white people never. Me, I was black, now I was white. So I can do whatever I want. Even my nose, see my nose? Yeah, I have to do 10 surgery to make this nose look this. See?
Wow.
And my color too, see?
That must be very expensive.
Yeah, because of money. So I have a lot of money.
Okay, so how would you advise a young African boy to do what you did?
What?
Would you advise an African boy to change his skin color like the way you did?
No. My point is, me changing my color is to prove white people wrong, that you can be one of us. See? So that's why I did what I did. So even other black boys, they want to be like me, they can. Or, you know Kipako?
Yeah.
Yeah, you can use Kipako and you can be that.
Okay, so as one of the best artists, I want to know how did you take it when you prepare a concert, people come, and in between the show going, people die because of the congestion.
Oh.
Yeah, how did it make you feel?
By the way, it's so amazing to see people dying in front of me. It's like people, they are dying, but they're still coming, see? So it's something special, something. There's no other artist who did that. Only me, only Michael. You know Michael? Only Michael did that. So it makes me feel like, wow, I'm something special. I'm king, something amazing. So I feel okay, I feel good. After they die, I pay them to their funeral. You know, they go there, they buy goods. What? That put you inside that coffin, yeah.
The coffin?
Put that coffin, good coffin, gold coffin, silver coffin. So it makes me feel okay to see them that because they love me. So
Wow.
they die with my love.
It's very shocking hearing that from you because as a human, you would feel, yeah.
Sorry. And the people who die are white people. So it's okay.
So you think it's okay for white people to die because they're white?
Because they don't love me from that color I was.
Now I'm white like them. They love me. So their love. Sorry, my hair is. I eating my hair. So, what?
Okay, so this is going to be the last question. One of your videos brought a huge question and questions and questions in social medias that you're promoting Satanism. How is that?
They pay me. You know, they pay me like Waganga, they pay you to post there. So they pay me and I post it.
Wow.
Yeah.
Okay. Thank you very much. Today we had, yeah, you can do that again.
Can I dance again?
Today we had Michael Jackson in the building.
You want this or you want this?
The one that you're falling.
Under the moonlight, you see a sight that almost stops your heart. You try to scream, but terror take the sound before you make it. You start to freeze, and so it looks you right between the eyes. You're paralyzed. You hear the door slam and realize there's nowhere left to run. You feel the cold hand and wonder if you ever see the sun. You close your eyes.
Bingwa Season 2, Day 37. Day 37.